Tazama Annisaa TV.
Mwanamke, watu watuambia, akionana na mume tu na akawa ni mwanamke wa ibada na swala na kusoma Qur'ani, ule mtoto akizaliwa huwa ni mpesi kabisa kushika ibada na kusoma Qur'ani. Sababu kitu cha kwanza katika miujiza ya Qur'ani iliyotubainia sisi, mtoto jambo la kwanza husikia. Wajaala lakumus sam'a wal absara wal afida. Zisome aya hizi utaona mwanzo mtoto husikia. Wataalamu watuambia mwezi wa tatu tu mimba mtoto husikia ndani ya tumbo. Akizaliwa tayari husikia, lakini aweza kuzaliwa kwa bado hajaona. Hutukua muda mwingi mpaka mtoto kuona. Na dalili, mtizame yule mtoto siku za mwanzo mwanzo kuzaliwa na miezi ya mwanzo, hata ukimfanya mkono namna nini hatambui, sababu bado hayaona yeye. Baada ya muda ataona, kisha moyo na utaanza kushika. Sasa ikiwa mtoto wataalamu watuambia mwezi wa tatu tutumboni anza kusikia, awe mtoto saa zote husikiza nyimbo, tena nyimbo chafu, nyimbo za mafujo, nyimbo zisizokuwa na maana, au asikie matukano na mfano wake, waharibu mujtamai unaotarajiwa wa ule mtoto toka uko tumboni. Kinyume mwanamke akiwa ni wa Qur'ani, akiwa ni adhkar, nyiradi, swala za Mtumi, asikia maneno mazuri, ndio kile kitu ambacho kwamba kwetu mpaka leo tukijua tukiita tundramboni. Huyu mtoto ana tundramboni huyu. Manake mara nyingine huonekana yule watoto kirukaruka kama tumbiri. Mtoto huyu ana tundramboni za nani huyu? Yani amemuona nani? Huo ya hayo. Iko tundramboni haikanushiki. Basi ulama wametuambia iko ndani ya matumbo. Inna sama wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu masula. Zote hizi zitaulizwa. Kwanza litaulizwa shikio, wewe toka uliko uko tumboni wasikia, wewe macho ulichelewa na moyo. Kwa ajili lazima majumbani kwetu angalau yawekwe ile majumbe. Kuna nyumba majumbe, watu walikizaa watoto wakiwaacha nyumbani, kuna kina shangazi, kina khalati. Hiyo khalati na shangazi, hata ukimwambia mtoto shangazi nani, hajui shangazi, mpaka lugha imepotezwa. Labda mwambie anti ndio ataelewa nani anti, lakini shangazi hajui, khalati hajui, akhlaqi zimepotea.